Taarifa yetu kuu ya leo ni kwamba maafisa wa polisi katika vituo vya Kasarani, Ruiru na Kijabe wanachunguza mauaji ya vijana watano walioripotiwa kupotea wiki jana na miili yao kupatikana katika msitu wa Kijabe na Kiserian siku tatu zilizopita. Familia za watano hao zinalilia haki na majibu kwa polisi, huku uchunguzi ukionyesha kwamba huenda marafiki yao walihusika na biashara ya ulaghai mtandaoni. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge hivi sasa yuko tayari kutupasha taarifa hiyo.
Ni katika hifadhi ya City ambapo tunakutana na familia tatu za marafiki watano walioripotiwa kutoweka tarehe 14 mwezi huu, miili yao ikipatikana msitu wa Kijabe Jumapili. Evans Bowendo, babake Franklin Obegi, mmoja wa aliyeuawa, amewasili jijini leo kutoka Nyamira baada ya kupokea ripoti ya kufariki kwa mwanawe.
Mmoja wa rafiki zake alinipigia simu akaniambia kijana Franklin amepatikana ako City Mortuary. Nikatuma ndugu yangu hapa akakuja akaangalia akapata yenyewe ni yeye.
Mara ya mwisho alionana na mwanawe mwenye umri wa miaka 26 aliyekuwa mwanafunzi katika chuo cha Multimedia ni mwezi Februari.
Mimi nilikuwa mimi najua alikuwa anakatanga risiti za ndege online. Hiyo ndio kitu alikuwa ameniambia akitoka nyumbani. Lakini sasa vile alikuja kupatikana amekufa, hata mimi kama mzazi nimeshangaa na nimeshindwa ni kitu gani kilifanya mtoto yangu akakufa.
Marehemu Obegi alitoweka na rafikie Moses Nyachae ambaye pia mwili wake ulipatikana katika msitu wa Kijabe siku ya Jumapili.
Alikuwa na maalamalama kidogo kwa mikono na kwa shingo. Nikiangalia macho yake naona pia ni kama imetobolewa.
La kushangaza hata zaidi ni kuwa mmoja wa waliopatikana wakiwa wamefariki ni Fred Obare aliyetoa taarifa kuhusu kutoweka kwa marafiki zake kwa jamaa zao tarehe 14 kabla ya kutoweka siku mbili baadaye.
Tulipata ripoti kutoka kwa wazazi, familia ya vijana watatu kusema kwamba hawajaona siku kadhaa. Siku ya Ijumaa pia maofficers wangu pia wakapata ripoti nyingine, kuna kijana mmoja mwingine pia, lakini baadaye tukakuja kuestablish kwamba hao vijana watatu waliopotea mwanzo wako na uhusiano na huyu mwingine wanne.
Ni uhusiano ambao polisi wanadai unahusu ulaghai wa mitandaoni.
Ripoti tulio nayo ni kwamba walikuwa wanafanya kazi za online. Kuna hizi mambo kama za they call it cryptocurrency ambayo inahusu pesa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine. Kwa maana kuna kijana mmoja alishikwa, alikuwa ameshikwa hapo mbeleni na kulikuwa na mlalamishi. Baadaye tunasikia kwamba waliweza kusikizana na mlalamishi na akamrejeshia pesa zake.
Familia ya marehemu Paminas Wanjohi aliyekuwa wa kwanza kupatikana msitu wa Kijabe pia ilifika katika hifadhi ya City kuchukua mwili wake kwa mazishi. Ni kitendawili cha mauaji ya vijana hawa watano ambazo familia zao zinataraji kuwa maafisa wa usalama wataweza kutegua. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.